Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Binafsi namshukuru Mungu kwa namna ambavyo anazidi kuendelea. Namshukuru Mungu sio kidogo. Leo nije na namna ya kujuza kwamba liko jina ambalo kwa jina hilo tumepata kupona. Liko jina ambalo kwa jina hilo tumepata kupona, sio kwa jina fulani hivi, bali ni kwa jina la Kristo. Jina la Yesu limefanyika kuwa dawa, limefanyika kuwa uzima kwenye miili yetu, limefanyika kuwa msaada kwenye miili yetu. Tuliokuwa tunajichua tuchui, yaani tuliokuwa na namna nyingi za hovyo hatufanyi, tuliokuwa tumeondoa kwa namna nyingi katika ufahamu, katika namna nyingi. Sasa tunamshukuru Mungu amefanyika kuwa dawa na kinga na afya ya ufahamu na mwili pia. Ndio maana nasema liko jina ambalo halijawahi kushindwa mtu, liko jina ambalo halijawahi kumkatia tamaa mtu. Tulijiona wanyonge wakati tunajichua, tunaimba kwaya lakini tunajichua, tunasema mpaka lini tabia hii? Kwa sababu tuliingia katika namna za kujichua tukiwa tunakataa, tukisema dhambi ya kuzini hii ndio dhambi, lakini kwenye kujichua afadhali kujichua. Tuko tukakimbilia kwenye kujichua tukijua kwamba afadhali kidogo, kumbe dhambi ni dhambi, iwe ni uongo ni dhambi, iwe kujichua ni dhambi, iwe kuzini ni dhambi. Lakini baada ya kukutana na hili jina, jina lenye uwezo mkuu ambalo halijawahi kushindwa tabia ya aina yote. Mimi nilishindwa, lakini hiyo jina halikushindwa. Nilipojinyenyekesha na kuingia kwa ndani zaidi na kuongeza jitihada za maombi, nikajikuta jina hilo linafanyika kuwa dawa nafsi, ikafanyika dawa. Nawe inawezekana, nawe inawezekana. Nikutangazie mchana wa leo, nawe inawezekana. Usijikatie tamaa kuona kwamba haiwezekani, inawezekana. Kikubwa tu ni kuamua, kufanya maamuzi kwamba hali hii nimechoka. Kuamua inawezekana, ukishamua inawezekana na kuchukua hatua. Kikubwa ukubali kuongozwa. Walio wengi unakuwa ni umeokoka kana kwamba una akili kuliko waliokutangulia. Kukubali kuongozwa, kwa sababu mpaka unashindwa kutoka kwenye tabia hiyo, maanake hauwezi. Aliyeweza hata kama ni mdogo kwako, unamwona ni mdogo katika imani. We kubali tu yaishe, ukubali yaishe, kikubwa tu toka kwenye shida. Mimi nilikubali ili yaishe, lakini katika ile kukubali nikaona manufaa, matokeo ya kutoka kwenye janga hili la kujichua. Mimi namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana kutembea katika sura ambayo nikijiangalia sio yule wa mwaka juzi, mwaka jana. Kuna hatua naipiga siku hata siku, na sitaacha kupambana kuendea utukufu hata utukufu, imani hata imani, uwezo hata uwezo. Ni kweli kwa sasa sina uwezo uliokusudiwa, ila napambana kuelekea uwezo. Ni kweli kwa sasa sina utukufu ule stahiki, ila napambana kuelekea utukufu. Sina imani ile imani kuu, ila napambana kwenda imani iliyo kuu. Nafanya ibada ili kuwa uvuli wa wengi. Ni vyema ukakubali kuongozwa, jambo jema sana. Kwa mchana leo nikuache na tafakari hiyo. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.